Soma ni mwalimu wa Ndalala Sekondari. Nipende tu kuzungumzia jambo moja la hao ndugu zetu ambao wamekuja kupresenti, hususan katika pati ya unyanyasaji wa kijinsia na masuala ya hedhi kwa wanafunzi. Wanasaidia na ni somo zuri, hususan kama sisi walimu wakati mwingine inakuwa shida, mwanafunzi labda anapata hedhi lakini anajisikia ni mtu ambaye kama vile aibu, lakini kwa masomo aliyopata manake anaweza akafunguka ajijue kwamba nikipata hiki kunakuwa kuna kitu gani nifanye, taratibu gani nifanye. Ni somo zuri. Na katika swala la kijinsia vile vile kesi nyingi sisi kama walimu tunazipata, hususan kwa wanafunzi wa kiume na wanafunzi wa kike. Lakini kwa somo la leo wamewekwa wazi kwamba wewe wa wazi wafuate zile taratibu tunapoonewa, afate zile sheria, aenda akaripoti wapi au ni kitu gani kwamba hiki ni unyanyasaji. Wanafunzi wengi walikuwa hawajui, unakuta anafanyiwa lakini anajua kwamba ni jambo la kawaida na anajisikia wakati mwingine kama hana msaada. Lakini kwa ndugu zetu ambao wamefika leo na wametoa somo hilo, litawapa uhuru kwa wanafunzi. Kwa hiyo nishukuru tu kwa taasisi husika na kukaribisha taasisi zingine ili kuwafungua zaidi kwa watoto, kwa sababu bado wadogo na wanakutana mambo mengi hususan katika shule zetu hizi za kutwa. Asante sana.